Giza. Kumbe kuna watu ambao wana akili lakini akili zao zimetiwa giza na ganzi na ujinga. Anasema watu ambao akili zao zimetiwa giza nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Ukimkosa Roho Mtakatifu, tukimkosa Roho Mtakatifu, tukizikosa akili za kimbingu za kupewa na Mungu mwenyewe, akili zetu zinatiwa ganzi, giza na ujinga, na tena tunatengwa na uzima. Kukosa akili ya kimbingu ya kimungu ya kumjua Mungu, akili ya kujua maandiko, akili ya kujua kwamba Mungu ni roho na anaponya na anaokoa katika roho, anatenda kazi yake katika roho, wokovu upo. Basi maanake kuna giza, kuna ujinga, kuna kufarikishwa, kutengwa na uzima wa Mungu. Tusizitegemee akili zetu wenyewe. Anasema watu hawa wa mataifa ambao hawana Yesu ndani, akili zao zimetiwa giza, akili zao zimetiwa giza, tena wametengwa na uzima wa Mungu. Wana ujinga ndani yao, ha? Wana ugumu wa mioyo ndani yao, ha? Wana ufisadi ndani yao, yanatajwa yote hapa, wana ufisadi ndani yao. Anasema bali sisi sivyo tulivyojifunza Kristo.